Ebeneza, Ebeneza, Ebe, ale hata sasa,
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Rudia tena, hata sasa,
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Hata sasa Bwana wewe ni Ebeneza, uliotenda kwetu Ebeneza, jina lako Yesu wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza lelile.
Sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Hebu taratibu kidogo wote twende namna hii. Umetutendea. Bado, bado, bado. Yeah, hata sasa
Wewe ni Ebeneza,
tulipofika
wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Bwana, hata sasa,
Sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Unaweza ukampigia Yesu makofi wakati huo nikikaribisha kiongozi wa ibada.
Yeah! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado amina zetu hazijatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Jana watu wamekula pilau hapa, lakini naona hawana furaha. Nilitakiwa nisikie amina zenye nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi ni kipindi ambacho tunaingia kwa ajili ya shuhuda, kwa ajili ya kumshuhudia Bwana matendo makuu ambayo amefanya maishani mwetu. Kila maisha yetu, kila itwapo leo ni shuhuda mbele za Bwana. Tupo hapa ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kuna wengine hawajapata nafasi hii, lakini mimi na wewe tumepata nafasi hii. Ina maana kabisa tuna shukurani na shuhuda mbele za Bwana, kwa maana ametufanya kuwa wazima leo, sisi, familia zetu, wazazi wetu na marafiki zetu kwa ujumla. Bwana amefanya jambo kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru, kuna kila sababu ya kumtukuza, tuna kila sababu ya kushuhudia matendo makuu ambayo Bwana amefanya. Basi nitachukua nafasi hii kumkaribisha mchungaji au mchungaji ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuongoza shuhuda. Basi tupige makofi wakati mchungaji anakuja jamani. Amen.
Amen. Weka makofi mengi na vigeregere kwa Yesu. Akina mama wazuri, vigeregere viongezeke kwa Yesu aliye hai. Ni saa nzuri sana na ni majira mazuri ya baraka na ni kipindi kizuri sana ambacho tunaendelea nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu punga mkono namna hii kama kuna jambo Yesu ametenda kwenye maisha yako. Lakini popote unapoendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, ni majira ambayo unaweza ukaendelea kushuhudia matendo makuu ya Mungu Katika madhabahu hii popote ulipo. Mungu anayetenda mahali hapa atakutendea na wewe huko uliko popote ulipo. Hebu weka makofi hata kwa ajili ya wale wanaotufuatilia katika jina la Yesu. Majira ya saa hii ni wakati wa ushuhuda. Kuna faida ya kushuhudia. Amen. Unaponyamaza na kila ambacho Mungu amekitenda kwenye maisha yako, maana yake unaonyesha kwamba hilo jambo si Mungu amefanya. Lakini pia unazuia nafasi ya Mungu kukutendea zaidi. Na ndio maana hata Yesu alipoponya wale wakoma wenye ukoma 9, Biblia inasema aliporudi mwingine mmoja kushuhudia, kuja kusema ninashukuru nimepona. Yesu akauliza akasema, je, hawakutakaswa wote 10? Haleluya. Hao wengine wako wapi? Unapokaa bila kushuhudia, maanake Mungu mbinguni anakushangaa, anaona hutambui kama ni nguvu zake, anaona hutambui kama ni kwa neema yake anafanya. Haleluya. Kwa hiyo usikubali kukaa na ushuhuda wako popote ulipo. Usikubali kunyamaza kimya wakati Mungu ametenda jambo kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Najua huu ni wakati mzuri sana. Basi popote ulipo, kama uko na ushuhuda, lakini wakati unajiandaa kushuhudia na kuja mahali hapa, acha nianze mimi mwenye kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameendelea kutenda mambo ya ajabu kwenye maisha yangu. Haleluya. Usiku wa kuamkia leo nilipata changamoto kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nipo, sikuwa nimelala, lakini familia yangu yote walikuwa wamelala, na nikawa niko sebuleni, nilikuwa naandika andika mida kama ya saa 7 hivi. Sasa nikasikia chumbani wife ananiita, lakini kwa sauti ndogo sana. Nikawa najiuliza ni kitu gani, nikaenda. Nilivyoenda kule chumbani, cha ajabu ni kwamba nikakuta yani kuanzia wife mpaka watoto wote, yani wanachemka, wanaumwa wote. Haleluya. Haleluya. Sasa wazo la kwanza nikawa nafikiria sasa hivi ni usiku, nafanyaje? Haleluya. Kwa kabla hata sijafanya maombi, kuna roho tu ikaingia ndani yangu inasema jiandae, utafute labda usafiri na nini ili uweze kwenda wapi? Hospitali, kwa sababu wife alikuwa anajisikia vibaya tangu hata tulipokuwa hapa. Haleluya. Na hii wakati ninaenda ili nianze kujiandaa, nikasikia ndani yangu sauti inaniambia, mimi Yesu si niko ndani yako na mimi ni uzima. Haleluya. Sasa nikasema okay. Sasa sikiliza shetani, hapa hatoki mtu na hawa hawataendelea kuumwa katika jina la Yesu. Saa hii naamuru kila aina ya ugonjwa ulioingia utoke na uondoke katika jina la Yesu aliye hai. Nikaingia kwenye maombi ule usiku, nikaingia kwenye maombi, nikaamini kwamba Mungu tunayemwita na tunayemtumikia anaweza kutenda mambo ya ajabu. Haleluya. Nikarelax moyoni mwangu, nikawa nimetulia. Sasa ilipofika saa 11 nashangaa wanangu walikuwa kabisa wako wanaumwa kabisa, yani wanaumwa. Haleluya. Sio kawaida. Nikashangaa wanacheza, sio kawaida saa 11. Wanacheza wote wawili wameamka, wanacheza cheza, wanatekenyana, wanafanyaje? Nilivyoshtuka hii ni kitu gani? Nikagundua, oh, kumbe Yesu amefanya katika jina la Yesu. Asubuhi wakati naamka namuuliza wife unaendeleaje? Ananiambia namshukuru Mungu naendelea vizuri. Kwa kweli Yesu yupo mahali hapa na anafanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu katika hilo. Ninaamini kwamba ni kwa uweza wake, ni kwa nguvu zake hata wanaendelea vizuri. Haleluya. Kwa hiyo popote ulipo, kama uko na ushuhuda, karibu, karibu. Haleluya. Wakati wana praise, watu wa vinanda wangekaa hapo kwa sababu wakati wa ushuhuda ni wakati wa baraka sana. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Chapa makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu.
Amen. Amen.
Nashimama hapa nimshukuru Mungu kwa kile alitenda Jumapili iliyopita.
Yes.
Haingekuwa Mungu kama mimi nimezikiwa ama nimezika. Haleluya.
Amen.
Nilipokuwa ibadani nilikuwa nasikia tu roho yangu haiko sawa. Lakini nilikuwa naambia Mungu, sikuagi hivi. Nasikia roho woga, nasikia siko sawa. Kumbe kulikuwa na jambo litatokea. Haleluya.
Amen.
Nilipotoka hapa nikaenda nyumbani. Wenye nyumba wetu wanakunywa pombe, ni watu wanapigania urithi kila siku. Haleluya. Mimi nilikuwa nyumbani, wakaanza fujo zao kama kawaida. Nikasema sina maji ya kunywa, acha niende kuchukua maji dukani. Sawa, walisumbua sana. Nikachukua Zoe nikamweka mgongoni. Nikaweka hiyo dumu ya maji ya kunywa mkononi sababu tunashutiaka maji ya chemchem tu karibu hapo. Mimi kutoka nje alikuwa na chupa ya pombe. Sijui vile alipiga. Alipiga karibu na mimi juu ya dirishani kwangu. Nikasikia kitu kinapasuka pwa juu yangu. Nikafanya hivi Zoe ikampiga mgongoni. Yaani ni Mungu ndo alinitoa hapo. Sababu Zoe alikuwa havai kitu kichwani. Hiyo vikaa ingekuja kwenye kichwa ingemuumiza. Na mimi hiyo chupa ingenipasukia kwa mimi. Yaani sijui, yaani nilishuka tu chini nikamwambia Mungu wa Mama Cecile na Papa Ndaki asante. Sababu unajua chupa inaua. Chupa inaua sana. Haleluya. So sijue jirani yangu akakimbilia mwenyekiti, akakuja. Fujo ilikuwa zaidi. Nikamwambia kaka, kwa nini unafanya hivi? Ningefariki ama ungepiga mwanangu. Saizi ungekosa kia kuniambia. Lakini nilipokaa nyumbani nikaona polisi inakuja. Wakamshika wakambeba. Sijui kwa serikali za mitaa, sijui, sijawahi fika polisi mimi. Ikatakiwa mimi ndio niende kusamba. Nikamwambia Mungu,
Piga mwanangu
niko kwa watu. Naenda samba. Lakini ndani ya roho nikamwambia Mungu asante, sababu hii ni mauti ambayo umeniepushia.
nyumbani, nikaona polisi inakuja, wakamshika wakambeba.
Haleluya. Na mtoto wangu hajaumia na mimi sijaumia, ingawaje chupa ilimpiga mgongoni.
Fika polisi mimi.
Ikatakiwa mimi ndio niende kusamba. Haleluya.
Mungu
Nikasikia oga, lakini nikamwambia Mungu wa madhabahu, nikamwambia Mungu leo nilikuwa kanisani unipitie mbele.
niko kwa naenda samba.
Sijawahi samba. Kweli nikaitwa huko kwa serikali za mitaa, tukaenda huko tukasamba. Tuliposamba wakatuambia twende, sijui mnaita wapi, Shaksheli, sijui mnaita wapi, Stakishari, twende tufungue kesi. Lakini tulivyoenda alikuwa anaambia Mungu asitupokee. Sitaki kesi na mtu kwenye hii nchi. Mungu umesaidia, Mungu wa Bishop Ndaki, Mungu wa Mama Cecilia, mtoto hajaumia na mimi sijaumia. Sitaki kesi kwenye nchi ya watu. Na ni mwenye nyumba, haleluya. Hata kama wanapigania urithi wao, tutahama sisi. Nikaomba Mungu. Tulivyofika pale ilikuwa usiku. Huyo baba akatuambia shida yenu ni nini, lakini sitawapokea saizi na watu wengi. Huyo mama jirani naye walikuwa wanazozana, kumbe huko nje naye alikuwa anataka kumshtaki. Akaambia hapana baba utupokee. Nikamwambia tutarudi kesho. Huyo polisi akatuambia mrudi kesho. Lakini nilipofika njiani, sababu huyo mtu alilala gerezani, walikuwa wamemshika, wamemkamata, amelala huko. Wakatuambia alale huko, atatoka huko anaenda huko polisi. Lakini ilipofika usiku nikamwambia Mungu, mimi nimemsamehe, mimi sitasamba. Mungu nisaidie, unipe kibali. Nikapiga magoti nikaomba Mungu nipe kibali, nitawale na hizo polisi. Kila mtu ni mtawale mahali hapo. Sasa tunatawala. Haleluya.
Amen.
Hii asubuhi huyo polisi wa nyota mbili alikuja kumchukua. Nilipofika hapo kabisa gari imekuja wamchukua mbebe. Nikapiga magoti nikaambia baba nashuka, naomba samani tuongee kama familia. Sababu mie kwa mimi sitaweza kufungua kesi na mtu. Hapana, hiyo chupa alipiga mtoto ingekuumiza, ingeumiza mtoto. Nikamwambia babangu, si alikuwa na nyota mbili. Akaniambia unataka nimweke gerezani mwezi 2 ili ashike adabu. Yaani nilipiga magoti na niko naomba Mungu wa madhabahu hii, nipe tu kibali huyu mtu asifungiwe.
Yes, makofi mengi kwa Yesu.
Yaani Mungu alisaidia, hiyo kesi imeisha, nikamsamehe, ingawaje ameendelesha fujo nyumbani, lakini nimemwambia isikuwe kwangu ndio kesi yako imetokea. Na nashukuru Mungu vimepita salama. Mungu wa madhabahu ametutetea. Amen.
Makofi mengi kwa Yesu aliye hai.
Haleluya. Weka makofi mengi lina Mungu akulinde na wewe katika kila eneo ambalo adui anainua vitu mbalimbali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kushukuru madhabahu hii kwa sababu ina mambo makuu ya Mungu aliyonitendea kupitia madhabahu hii, kupitia kwa baba yangu pale Bishop Francis Ndaki na mama yangu Cecile. Nimeona matendo makuu ya Mungu. Kwa maana gani nasema hivyo? Matendo makuu ya Mungu hayajagi kwa haraka. Ila ukiwa mvumilivu, ukiwa muombaji, ukasikia, ukatii, lazima matendo ya Mungu yatakuja kwako.
Weka makofi mengi kwa Yesu. Amen.
Mimi ni mtu ambaye nilipita sana kwenye hali ngumu. Yaani kwenye vitu vigumu sana. Lakini namshukuru huyu Mungu na namshukuru baba na mama. Walinitia moyo na maombi yao na hii madhabahu.
Ungepiga makofi mengi kwa Yesu. Unajua kuna maneno yanapotamkwa sio ya kunyamaza. Weka vigeregere kwa Yesu aliye hai. Ehe.
Kuna wakati nilikuwa nikiomba mpaka nikiomba nyumbani naona mbona hasijibiwi, lakini ndani yangu naambiwa wakati bado. Naendelea tena kuomba, ninaomba, ninafunga, mpaka mama alikuwa ananiambia, mwanangu, mbona unapungua tu kila siku kwa sababu ya mfungo? Nadhani mama unakumbuka ulikuwa ukiniambia. Naambia mama, wacha tu niombe. Nilikuwa nakuja hapa saa nyingine hata saa 5 za usiku, yuko mlinzi peke yake. Naambia mlinzi, naomba niingie nisali. Mlinzi ananifungulia, naingia, napiga magoti mahali hapa. Ninaomba, ninaomboleza. Ni mimi na Mungu tu. Hii madhabahu peke yake ndio inajua. Lakini namshukuru huyu Mungu kwa maana amenitendea matendo makuu.
Makofi kwa Yesu aliye hai. Mungu amemtendea matendo nini? Makuu. Makofi na vigeregere kwa akina mama. Amen.
Kuna wakati nilipita kipindi ambacho ni kigumu. Unajua kunenwa vibaya na kile kitu ambacho hujawahi kukifanya. Unajua hicho kitu kinauma sana ndani yako. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakininena vibaya ambapo pasipo hata hivyo vitu kuvifanya. Lakini namshukuru huyu Mungu, huyu Yesu aliyekufa pale msalabani kwa ajili yetu. Amenitetea. Sikusema, sikuongea nao, ila Mungu mwenyewe ndio aliteta nao. Namshukuru sana huyu Mungu. Na hata kuna kipindi nilipita nilikuwa sina kazi, sina chochote. Unanenwa maneno mabaya kwa sababu gani? Huna kazi, huna nini. Mwingine anafikia hatua ya kukunenea maneno mabaya kwa sababu huna kitu. Lakini namshukuru huyu Mungu ametenda, na sasa hivi nina kazi. Sifa na utukufu namrudishia Mungu.
Makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Mungu amemtendea mambo mengi makubwa, na uweke makofi mengi na vigeregere kwa Yesu, ili huyo Mungu aliyemtendea akutendee na wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Mwingine popote ulipo ambao unasema nawezaje kunyamaza ikiwa Mungu amefanya jambo hili? Karibu popote ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Ni masaa ya kumshuhudia Mungu ya matendo makuu. Popote ulipo, kama kuna jambo ambalo Mungu amelifanya, ninaamini kwamba wote tumetendewa, lakini shujaa anayesema anataka kumwaibisha shetani, weka makofi kwa ajili ya mama yetu hapa. Mungu amemtendea. Makofi mengi na vigeregere kwa Yesu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nani ana furaha siku ya leo?
Amen.
Kwa nini una furaha? Kwa sababu unatembea, unapumua, unakula mlenda. Kama ni mlenda unakula, unaingia tumboni. Wengine wana fedha, wana pesa, lakini chakula kiingii kwenye huu mdomo, unaingia kwa mpira. Mimi sitaki kusema chochote, ila shukrani zangu huwa zinaenda, nalia moyoni. Ukiniona nikiingia kule kwenye ukuta ule, kama yule dada anavyosema, unagaragara. Haya ni kawaida kwa watu wanaomjua Mungu. Wakati wa kulia kila siku nasema, kwa nini Mungu aliweka machozi? Aliweka machozi kwa sababu alijua kuwa kuna wakati fulani unapitia mazito, unapitia magumu, lakini nguzo lako ni maombi. Piga maombi, mlilie Mungu, atakusikia.
Amen.
Mimi bado namlilia Mungu akaushe ulevi kwa wanangu.
Siku Mungu atakapokausha ulevi kwa wanangu. Anajua Mungu nilichomwambia. Naomba tu akaushe ulevi.
Mungu atatenda.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ananitia nguvu, napendeza, natembea kwa furaha. Kwa nini? Wengine wako Muhimbili, wengine wako hospitalini. Usiponiona sijatoa ushuhuda, lakini natoa kimya kimya. Namshukuru sana Mungu. Tuzidi kumwomba Mungu, tukae mbali na shetani. Wewe ulioko kanisani, kama leo ametufundisha kuwa kuna mbegu zilimwagwa mwibani, kuna zingine ziliwekwa kwenye udongo unaofaa, kuna zingine ziliwekwa njiani zinazokanyagwa kila siku kila siku. Wewe mbegu yako iko sehemu gani? Jitafakari kuwa mbegu yangu iko sehemu gani. Kama inakanyagwa, toka unapokanyagwa. Kama ilikuwa kwenye mwamba, toka kwenye mwamba, hamna udongo. Kwenye mwamba hamna udongo. Nenda kwenye udongo uliostawi. Udongo uliostawi ni kumwomba Mungu, kupiga magoti, mwambie Mungu asante.
Amen. Makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Mungu ataendelea kumtendea kwa sababu anaendelea kumwamini Mungu wa madhabahu hii, anaweza kufanya mambo makubwa. Haleluya. Hebu tuweke makofi mengi na vigelegele kwa ajili yake. Kuna mtu mwingine anasema ana ushuhuda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumeisha wote, naomba usimame na uchukue sadaka yako ya shukrani, tuweze kumtolea Mungu sadaka yetu ya shukrani kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu. Unapojiungamanisha na sadaka ya kushukuru Mungu, maana yake unajiconnect kwenye miujiza na baraka zinazotokea kwenye madhabahu. Haleluya. Naomba simama, chukua sadaka yako ya shukrani wakati huo tuweze kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Wote kabisa, chukua sadaka yako ya shukrani. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, nalisifu jina lake. Ametenda maajabu, oh, ametenda maajabu Yesu, ametenda maajabu, oh, nalisifu mimi jina lake. Yawe ametenda,
Ametenda maajabu,
oh, ametenda Yawe,
ametenda maajabu,
ametenda Shama,
ametenda maajabu, sifuni jina lake.
oh, nalisifu jina Yawe ametenda
Ametenda maajabu,
maishani mwangu Yesu,
ametenda maajabu,
ametenda Yawe,
ametenda maajabu, sifuni jina lake.
ametenda mimi na ale. Oh, ametenda maajabu Yawe, ametenda maajabu Shama, ametenda maajabu. Oh, nalisifu mimi jina lako Jehova Adonai,
Ametenda maajabu,
Mungu wa miungu.
ametenda maajabu,
Inua mikono kama ametenda miujiza kwenye maisha.
ametenda maajabu, sifuni jina lake.
Nalisifu aye aye, Yawe ametenda,
Ametenda maajabu,
ametenda, oh,
ametenda maajabu,
ai elele,
ametenda maajabu, sifuni
oh, jina ametenda Yawe, ametenda maajabu. Haleluya,
ametenda maajabu,
haleluya,
ametenda maajabu,
sifu oh, jina lake. Inua makofi na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Amen. Karibu kiongozi wa ibada. Makofi mengi kwa ajili ya shuhuda ambazo zimetendeka katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi mengi kwa Yesu wakati kiongozi wa ibada anakuja kuendelea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kipindi cha waimbaji binafsi. Tunawakaribisha waimbaji binafsi waliokuja kanisani kwetu leo Bethania. Mungu awabariki sana kwa kuja kwenu na kwa kujitoa kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Basi kama ratiba ilivyokwisha kupangwa, ataanza kuimba mtumishi wa Mungu Paul, atafuata Sandra, atafuata Papa Peter, itamaliza kwaya ya kanisa. Nyote mliosikia, itampendeza sana Mungu mkiandaa nyimbo zenu. Anapomaliza wa kwanza, wa pili unakuwa umeshaandaa nyimbo ya kuimba, kama unatumia flash na kama unatumia simu unaiweka mahali husika, ili ibada yetu iende kwa muda na wakati kama tulioupanga. Pasiwepo na mtu kusema kuchelewa, pasiwepo na mtu kuangalia saa. Ni kwa sababu ya vipindi kuviweka sawasawa na sisi tunaohudumu kwenda na muda. Basi niwaombe sana waimbaji mfanye hivyo ili twende na wakati, ikiwa tunaanza na mtumishi wa Mungu Pastor Paul. Nikwambie na wewe mwana Bethania, kipindi mtumishi wa Mungu anasimama kuimba, tusimame na sisi tuimbe naye, maana palipo na sifa Mungu naye yupo katikati yetu.
Amen. Makofi mengi na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Taimba wimbo nasema na kutegemea Baba. Haleluya.
Karibu mtumishi wa Mungu Clara. Amen. Piga makofi mtumishi wa Mungu wakati anakuja kwa ajili ya kumwimbia Bwana. Amen. Lakini sioni kama mna furaha sana. Wapo jana mmesherekea hapa, nilijua mna nguvu ya hisi ya kawaida. Hebu nisikie vigeregere kwa wamama. Maana wamama ni jeshi kubwa. Haleluya. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hewani namna hii. Haleluya. Tutaimba wimbo ambao unasema naziona baraka. Watu naona mnashuhudia kuna vitu mbalimbali Mungu anafanya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tutaenda kuimba nyimbo inasema naziona baraka na faida ya kukaa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Basi tusimame twende tukaimbe pamoja. Haleluya. Makofi kwa Yesu.
Naziona baraka, naziona baraka, naziona baraka za Mungu kwangu. Naziona baraka, naziona baraka, naziona baraka za Mungu kwangu.
Nisikie vigelegele kwa Yesu.
Mimi Nimegundua, hakika nimetambua, mwenzenu nimegundua, kweli nimetambua, iko faida kubwa ya kukaa na Yesu, ipo faida kubwa ya kukaa kwa Yesu. Naziona baraka, baraka, naziona baraka maishani mwangu, baraka za watoto, baraka, baraka za majumba, baraka za kazi, baraka maishani mwangu, baraka zake niingiapo, baraka zake nitokapo, baraka za uzima maishani mwangu, baraka za watoto, baraka za majumba, baraka za kazi maishani mwangu, baraka zake niingiapo, baraka zake nitokapo, baraka za uzima maishani mwangu, nyumbani kwangu naziona baraka, kazini kwangu naziona baraka, mimi naziona baraka za Mungu kwangu, ndani ya huduma yangu naziona baraka, mimi naziona baraka za Mungu, naziona baraka za Mungu kwangu.
Nisikie vigelegele kwa Yesu.
Mapito ya dunia unayoyapitia ni Mungu anakutengeneza wewe. Haijalishi imepita miaka mingapi, haijalishi umepita muda gani kwako, nyumbani kwako naziona baraka, kazini kwako naziona baraka, mpendwa, naziona baraka za Mungu kwako. Hata wazuie naziona baraka, hata wakatae naziona baraka, hata wapinge naziona baraka zinakuja kwako. Kwa waganga usiende kutafuta utajiri, usihangaike, usifadhaike baba, baraka zako zinakuja. Usihangaike, usifadhaike mama, haina haja ya kutangatanga. Usihangaike, usifadhaike baba, tulia na Yesu. Usihangaike, usifadhaike mama, baraka ya Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. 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 Usihangaike, usifadhaike baba, usihangaike, usifadhaike mama.
Vigelegele kwa Yesu.
Haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu Bosco Sanga. Wangapi wanamkumbuka Bosco? Wapunge mikono namna hii. Ni mtumishi wa Mungu tulikuwa naye hapa kipindi, lakini imempendeza Bwana leo tuko naye tena. Karibu mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amen. Nyosha mikono hivi. Mikono juu kama unampenda Yesu. Nyosha juu kama unampenda Yesu. Mikono juu kama unampenda Yesu. Nyosha juu ka wo, watu wote mikono juu, mikono juu na makofi, pigeni juu, pigeni juu kina mama, vigelegele, vigelegele kina baba, piga meloze, piga meloze, watu wote mikono juu, mikono juu na makofi, pigeni juu, pigeni juu kina mama, vigelegele, vigelegele kina baba, piga meloze. Ye, kanisa lijae shangwe, kelele na vifijo, tumsifu Bwana Yesu kwa nderemo na nyimbo, chala za solo na besi, kinanda na drumsi, pwiza vuvuzela, piga na matarumbeta, zomali, zeze, kinubi, matali, filimbi, vuma baragoma, towazi na santuli, malimba na mitindo yote ngoma na staili zote za nyimbo kwa kabila na jamaa na lugha zote za mataifa yote ya ulimwengu huu. Tumsifu yeye tu tena kwa sauti kuu. Kwa nini yeye tu peke yake anastahili sifa za mioyo yetu? Tumpigie dunia.
Nizipige mpaka mbinguni, zifanyike manukato safi ya mpendezo, naye akatumwagie mibaraka kede kede. Kweli Yesu ni mwamba, ni mwamba wa miamba, matendo yake makuu kueleza ninashindwa, ni kwa jinsi ya ajabu, viumbe vyote kaviumba, jina lake ndilo kuu. Tumepewa watu wote, mikono juu, mikono juu na makofi, pigeni juu, pigeni juu, kina wote. Nyosha hivi.
Msifuni Bwana kwa maana yeye ndo anastahili kuabudiwa.
Kama unampenda Yesu nyosha mikono juu.
Manabii wa uongo. Watu wote mikono juu, mikono juu na makofi, pigeni juu, pigeni juu, kina mama vigelegele, vigelegele, kina baba piga miluzi, piga miluzi, watu wote mikono juu, mikono juu na makofi, pigeni juu, pigeni juu, kina mama vigelegele, vigelegele, kina baba piga miluzi. Je, kanisa lijae shangwe, kelele na vifijo, tumsifu Bwana Yesu. Kwa nderemo na nyimbo, chara za soro na bezi, kinanda na drums, riza vuvuzela, piga na matarumbeta, somali zeze kinubi, matari firimbi, vuma baragumu, matoazi na santuri, malimba na mitindo yote, ngoma na staili zote za nyimbo kwa kabila na jamaa na lugha zote za mataifa yote ya ulimwengu huu. Tumsifu yeye tu tena kwa sauti kuu, kwani ni yeye tu peke yake anastahili sifa za mioyo yetu. Tumpasie dunia zifike mpaka ezini, zifanyike manukato safi ya mpendeza, naye akatumwagie mibaraka kede kede. Kweli Yesu ni mwamba, ni mwamba wa miamba, matendo yake makuu kueleza ninashindwa, ni kwa jinsi ya ajabu, viumbe vyote kaviumba, jina lake ndilo kuu, tumepewa kuliomba. Kweli Yesu ni mwamba, ni mwamba ya miamba, kashinda kifo na mauti, yu hai kafufuka, yeye ni nguvu ya ushindi. Wokovu tumepata wanadamu, tunamsifu pamoja
na malaika. Mikono juu kama unampenda Yesu, nyosha juu kama unampenda Yesu, mikono juu
kama unampenda Yesu,
nyosha juu kama unampenda Yesu, mikono juu
kama unampenda Yesu, kama unampenda Yesu.
nyosha juu Msifu Yesu kama hautamsifu tena, acha kujibana bana, nini Mwambie jirani yako, e Bwana usinigasi, rafiki nipe nafasi, nataka Huu ni muda wa kumsifu Yesu aliyekubali kutufia msalabani ili tu Ni mali yake kila kiumbe ambacho kina mwili bado umekaa, kwani pole using'ang'anie kiti, wote jua cha kuketi, njoo mbele, ingia kati, cheza bila wasiwasi.
una hofu tena? kujinafasi. atuokoe. nakupa wewe,
Kusifu kuna wapasa wale wanyofu wa moyo, sio mimi nisemaye, ni maandiko yasemayo. Imeandikwa na Yohana, Luka, Marko na Mathayo. Yesu alipoingia Yerusalemu mjini, kampanda mwanapunda akiwa barabarani, watu wengi walitoka katika majumba yao, wakaja kumlaki na matawi
wameshika katika mikono yao, pia na mavazi yao wakatandika njiani. Mfalme Yesu akapita akaingia mjini, wakapiga makelele huku wakimwimbia, Hosana, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Sasa wewe ni nani upingane na maandiko? Jitambue mwanadamu, Yesu ndiye Mungu wako, usipomsifu wewe hayo mawe yatainuka yatamsifu Kristo.
Simama hapo
ulipofanya fujo takatifu, kimsifu Bwana wako, mpe hizo sifa zako zote za huo moyo wako. Watu wote mikono juu, mikono juu na makofi, pigeni juu, pigeni juu, kina mama vigelegele, vigelegele, kina baba piga miluzi, piga miluzi, watu wote mikono juu, mikono juu na makofi, pigeni juu, pigeni juu, kina mama vigelegele, vigelegele, kina baba piga miluzi. Mikono juu kama unampenda Yesu, nyosha juu kama unampenda Yesu,
mikono juu kama unampenda Yesu,
nyosha juu kama unampenda Yesu, mikono juu kama unampenda Yesu, nyosha juu kama unampenda Yesu.
Nyosha. Whoa. Ah. Oh. Ah. Yeah. Nyosha. Ah. Nyosha juu zaidi kama unampenda Yesu. Wow. Mkono juu kama unampenda Yesu. Nyosha juu kama unampenda Yesu. Barikiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaomba radhi kwa waimbaji Sandra na Papa Peter.
Kulingana na wakati na ratiba zilivyopangwa, mtatuia radhi kwa Jumapili hii ya leo. Ninaamini Jumapili ijayo mtaimba. Mungu awabariki. Nikaribishe kwaya ya kanisa. Nimekwisha kuandaa, lakini nashangaa mwimbaji ameinuka kabisa, ameshaondoka. Karibu kwaya ya kanisa, na Mungu awabariki. Hii ndiyo kwaya yetu ya kanisa ya Betania. Basi tupige makofi kwa ajili ya kwaya yetu. Amen.
Heri, heri, heri mtu yule amchaye Bwana katika maisha yake. Heri, heri, heri mtu yule amchaye Bwana katika maisha yake. Kumcha Bwana ni tumaini imara. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Bali wao wasiomcha Bwana watapunguzwa miaka yao. Bali wao wasiomcha Bwana watapunguzwa miaka yao. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Heri mtu yule anayemtumaini. Heri mtu yule anayemtumaini. Ataishi kwa furaha. Ataishi kwa furaha. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Heri mtu yule anayemtumaini. Heri mtu yule anayemtumaini. Ataishi kwa furaha. Ataishi kwa furaha.
Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya hekima utangulia unyenyekevu. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya hekima utangulia unyenyekevu. Na leo wewe nakuombea, Mungu akubadilishe jina. Na leo wewe nakuombea, Mungu akubadilishe jina. Leo wakuite tajiri, leo wakuite mbarikiwa. Jana waliokudharau leo watakupa heshima.
Jana waliokuita tasa, Mungu leo akupe mtoto jina.
Onjeni, muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Onjeni, Onjeni,
Onjeni, muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Heri,
Heri mtu yule anayemtumaini.
Heri,
Heri mtu yule anayemtumaini.
Ataishi,
Ataishi kwa furaha.
Ataishi,
Ataishi kwa furaha. Onjeni, muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Onjeni,
Onjeni, muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Heri,
Heri mtu yule anayemtumaini.
Heri,
Heri mtu yule anayemtumaini.
Ataishi,
Ataishi kwa furaha.
Ataishi,
Ataishi kwa furaha.
Enyi watu wote njoni tumusifu Bwana ae.
Watu wote na tumsifu Bwana.
Ili mataifa nao wamtukuze Yesu ae.
Mataifa wamtukuze Bwana.
Enyi watu wote njoni tumusifu Bwana ae.
Enyi watu wote na tumsifu Bwana.
Ili mataifa nao waje wamtukuze Bwana.
Ili mataifa wamtukuze Bwana.
Enyi watu wote njoni tumusifu Bwana ae.
Enyi watu wote na tumsifu Bwana.
Ili mataifa nao waje wamtukuze Yesu ae.
Ili mataifa wamtukuze Bwana. Sifuni, sifuni,
Ale sifu Bwana. Njoni tumusifu Bwana. Njoni tumusifu.
sifuni,
Ale kwa vinanda na magita yote. Njoo tumusifu Bwana. Kwa vigelegele na miruzi. Lelelile. Tumusifu Yesu. Ale tumusifu. Kwa kucheza, kwa kuimba. Na tumusifu Yesu. Ale sifuni Bwana. Tumusifu Yesu.
Sifuni, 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 sifuni.
Tumusifu Yesu. Njoni tumusifu Yesu. Tumusifu Yesu. Njoni tumusifu Bwana. Tumusifu Bwana. Tumusifu Bwana Yesu. Tumusifu Yesu. Kwa magita na vinanda. Tumusifu Bwana. Njoni tumusifu Yesu. Tumutukuze yeye. Njoni tumusifu Bwana. Tumuimbie yeye. Ala njoni tumutukuze. Tumutukuze Yesu. Njoni tumutukuze. Tumuimbie yeye. Ala njoni tumutukuze Yesu. Alilele.
Amen. Barikiwe sana kwaya ya kanisa. Pigeni vigeregere kwao wakina mama, tuwatie moyo. Lakini vijana na wakina baba bado mnahitajika ili kujiunga na kwaya ya kanisa. Nafasi zipo, mtaonana na mwalimu. Basi bila kuchelewa nimkaribishe mchungaji. Karibu. Piga makofi basi mchungaji anapokuja.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena wa kupanda ili tuvune. Huwezi kuvuna bila kupanda, eh?
Sasa ni wakati wa kupanda. Yaani unapotoa sadaka unapanda, halafu tunavuna baraka. Tusimame kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya sadaka. Wale wenye zaka kamili, fungu la 10 pia utakuja. Pia wapi hii vitu ya kuwekea sadaka iko wapi? Weka hapo. Sadaka, upendo, maendeleo. Okay. Maendeleo. Unajua labda kuna wengine wanakuaga wageni wanapokwenda kutoa, labda ajui hii tunapotoa sadaka hizi hapa, ukiona umeme unawaka kwa ajili ya sadaka yako, ukiona vinanda pale vinapigwa, ni sadaka yako. Ukiona kuna waandishi pale wanapiga piga picha na kadhalika, kwa sababu ya sadaka yako. Ukiona injili inaenezwa sehemu nyingine, ni kwa sababu ya sadaka yako. Ukiona maji, tunakwenda chooni kuna maji, ni hiyo sadaka yako. Kwa hiyo uitoe, ndio unafanya kazi ya Bwana, naye Mungu atakulipa zaidi. Basi inua mkono wako, sadaka yako ishike. Pia una uhuru wa kusema kwa ajili ya sadaka yako, Mungu natoa sadaka hii, naomba nifanyie hiki na hiki na hiki. Pia Mungu atafanya. Baba mtakatifu, Mungu wa majeshi, mtakatifu wa watakatifu, tunakushukuru umeanza na sisi na mambo mengi yamefanyika mahali hapa, umeyapanga wewe. Lakini ni kipindi cha kukutolea wewe kwa vile ulivyotupa sisi, vile vichache tulivyo navyo tunakwenda kukupa. Na wewe ndio uliosema nijaribuni kwa kutoa, nasi tunakwenda kukujaribu kwa kutoa, nasi tukaone ile milango ya baraka utakayoifungua. Asante Mungu kwa sababu tutakuwa tayari kupokea, ukatende kama ulivyoahidi. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Amina.
Amen.
Karibu sana.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila
roho yangu tu.
Zawadi
gani mimi
nitamtolea
Bwana wangu,
ila
roho yangu tu.
Baba pokea,
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana,
tena uzijaze
baraka zako.
Pia
Pia na roho yangu.
Yeah, Baba pokea,
Pokea sifa hizi Bwana,
tena
tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako.
Pia
Pia na roho yangu.
Baba mtakatifu wa watakatifu, ni kipindi kile kile cha utoaji kinaendelea. Hawa ni watoto wako, ulisema leteni zaka kamili, nao wanakwenda kutoa zaka kamili. E Mungu, ukapate kuwabariki sawasawa na ahadi yako. Bariki kazi zao, bariki hata biashara zao, bariki hata mwanzo wa vipato vyao, bariki hata mipango yao, bariki afya zao, bariki familia zao. Asante Mungu wa miujiza, kila watakachokifanya basi ukawabariki zaidi. Basi nasi tunakwenda kuona kama ulivyosema utatubariki, nasi tunapokea, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, amen. Barikiwe.
Pokea, pokea
sifa hizi Bwana,
na tena
tena uzibariki Bwana,
Amen. Karibuni praise.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Shangilia Yesu kama uko na amani asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Simama, tunaenda kumsifu Mungu. Tunaenda kumuinua Yesu maana ni yeye tu peke yake anastahili.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ainuliwe Yesu maana ni yeye tu peke yake Bwana anaweza. Maana ni yeye tu peke yake Yesu anastahili. Haleluya.
Amen.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema.
Yeah.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema. Uinuliwe Yesu, wewe mwema.
Chezea Bwana.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema. Uinuliwe Yesu, wewe uinuliwe. Haleluya. Uinuliwe. Ay, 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 ay. Yesu ni mwema. Uinuliwe. Haleluya. Upewe sifa. Bwana Yesu, ni wewe upewe sifa. Ay, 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 ay. Haleluya. Namna hii watu mko ai. Haleluya. Shangilia Bwana. Piga vigelegele kwa Bwana, maana yeye peke yake anastahili kuinuliwa. Ai. Shangilia Bwana, shangilia Bwana ambaye amekufanya kuwa hai leo. Ai, uinuliwe. Ai, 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 ai. Yesu ni mwema, uinuliwe. Yesu wewe mwema, sema uabudiwe Yesu. Ai, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe mwema. Bwana upewe sifa, upewe sifa Yesu, wewe upewe sifa Yesu, wewe. Haleluya. Ai, namna hii, aibo. Come on. Mshangilie Bwana, haleluya. Kama uko na amani nyingi, mwambie Bwana ni wewe Yesu. Hakuna kama yeye Bwana. Ai! Anastahili kuinuliwa Bwana, anastahili heshima, maana ni yeye tu peke yake anaweza. Aibu. Upewe sifa Bwana Yesu, wewe upewe sifa Yesu, wewe mwema Bwana usujudiwe Yesu, wewe mwema usujudiwe Yesu, wewe mwema. Bwana, miungu yote ni nani? Utukufu katika utakatifu mwenye
Kuogopwa katika sifa.
uliyevuma upepo wako bahari, bahari kafunikiza wale wakazama,
Wakazama kama risasi, Risasi ndani ya
risasi. E Bwana, katika miungu yote ni nani?
Ni nani
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Piga Yesu makofi alafu haujaambiwa ukae.
Yes.
Haleluya, unaweza ukasimama kwa miguu yako tumwabudu Bwana. Unaweza ukasimama kwa miguu yako tumwabudu Mungu aliye hai.
Haleluya.
Hakuna mwingine anastahili kuabudiwa isipokuwa ni yeye aketie juu ya vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Amen. Yes. Amen. Haleluya.
Unastahili kuabudiwa.
Yeah.
Unastahili
Haleluya.
Yesu, unastahili kuabudiwa.
Oh.
Unastahili.
Yes.
Unastahili kuabudiwa.
Yes.
Unastahili
Haleluya, Yesu unastahili.
Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili, unastahili Yesu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Wakati unaimba imba kutoka ndani. Unastahili Yesu.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Yesu
Wewe ni sababu ya maisha yetu. Wewe ni sababu ya uzima. Unastahili kuabudiwa. Unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yetu. Wewe ni sababu ya uzima. Unastahili kuabudiwa.
Haleluya.
Unastahili Yesu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Kwa dakika moja nena mbele za Bwana, mwambie Bwana unastahili.
Yesu unastahili kuabudiwa.
Hakuna kama wewe Bwana.
Wewe ni sababu ya maisha yetu.
Hakuna mwingine kama wewe.
Wewe ni sababu ya uzima wetu.
Hakuna tena zaidi yako. Umeinuliwa Bwana.
Haingekuwa wewe sisi hatungekuwa hapa siku ya leo.
Umetukuka Bwana.
Asante Yesu kwa neema yako.
Hakuna kama wewe Yesu.
Wewe ni sababu ya sisi,
Wewe ni Mungu uliye juu ya vyote na wote wenye mwili unawapenda Bwana.
wewe ni sababu ya maisha yetu. Tunaishi kwa neema yako.
Unastahili kuabudiwa wewe.
Asante Bwana, unastahili. Mahali umetutoa ni mbali.
Unastahili kupewa sifa El Shaddai.
Nastahili kuinuliwa, nastahili kuabudiwa.
Unastahili kupewa sifa Jehova Shama.
Hakuna kinachokushinda.
Hakuna mwingine kama wewe.
Tuko hapa sababu yako.
Hakuna mwingine zaidi yako Bwana.
Saa ni saa yako, tunashuka wewe uinuke.
Hakuna mwingine zaidi yako Bwana.
Ongea na nafsi zetu.
Wewe ni Jehova Erapaya.
Wewe ni sababu ya maisha yetu.
Wewe ndio sababu ya neema tulio nayo.
Wewe ni sababu Baba sisi tu hapa leo.
Wewe ndio sababu ya uzima tulio nao.
Hakuna aliyekuwa kama na wewe Yesu.
Wewe ndio sababu ya upendo tulio nao kwako Bwana.
Asante Bwana, hakuna aliyekuwa kukubalika.
Hakuna tena mwingine.
Maana kama sio wewe tusingekuwepo.
Yesu unastahili.
Yesu unipendaye,
Asante Bwana.
Kwako nakimbilia, ni wewe,
Ni wewe utoshaye, wovu wakinijia,
wovu oh,
yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni,
wako uwe
okoe moyo
yafiche
yafiche ubavuni
wako
mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo
ngome
ngome nyingine
tegemea
nategemea
usinitupe
usinitupe Bwana, nipe neema
nipe ninakuamania
ninakuamania wenye kuniwezesha
wenye ndani
Pigie Yesu makofi mengi ya shangwe. Mwambie Yesu, wewe vitani unanitosha. Vita vyovyote vinavyoinuka juu yangu Baba, wewe unanitosha. Kila vita ambavyo vitainuka, wewe wanipigania. Mwambie Yesu, wewe ni rafiki unipendaye, sina ngome nyingine isipokuwa ni wewe. Ninapoingia kwenye vita, ninapoingia kwenye majaribu, wewe Yesu upo kunipigania, wewe Yesu upo kunishindia, kwa sababu wewe ndio kimbilio langu, kwa sababu wewe ndio ngome yangu, wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Yesu, fanya mambo katika maisha yangu. Baba, fukuza kila anayekuja kinyume na maisha yangu, kila kitu kinachokwenda kinyume Baba nakikataa katika jina la Yesu. Kila pepo mchafu, kila magonjwa, kila mambo yote ambayo Baba yanakuja kuharibu maisha yangu, Baba ukapigane nayo, kwa sababu wewe unanishindia, wewe ndio ngome yangu, wewe ndio nguvu zangu. Kila majaribu yanapokuja, wewe Baba wanishindia. Asante Mungu wangu, kwa sababu hata leo Baba unaenda kunipa ushindi. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Tumshangilie Yesu kwa makofi mengi.
Let's clap our hands.
Chape makofi mengi kwa ajili ya praise. Wapigie makofi mengi praise wakati anarudi kukaa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory be to Jesus Christ.
Naomba ukae tu. Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to Jesus Christ.
Leo ni Jumapili nyingine ya utukufu.
Today is another Sunday of glory.
Umepata neema na kibali kuja mahali hapa kwa sababu Mungu analo kusudi juu ya maisha yako.
We have gotten a grace and favor to come here because God has a purpose for your life.
Leo kuna jambo ambalo Mungu anataka tende juu yako.
Today God wants to do something for you.
Ndio maana ameruhusu mchana wa leo uweze kuwepo mahali hapa.
That's why He has allowed this afternoon to be here.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory be to Jesus Christ.
Ninamshukuru Mungu sana kwa kila mmoja aliyefika mahali hapa, kwa sababu si kwa akili yako, lakini ni kwa sababu Mungu amependa.
I thank God so much for everyone that has arrived here. It is not by your own might. It is because God loves you to be here.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu sana.
I have every reason to thank God so much.
Ninawashukuru vijana wa media,
I thank all the people of media.
mnafanya kazi nzuri.
You are doing a very good job.
Tumeanza kuona faida ya kuwa na media kanisani.
We have seen the benefit of having media in the church.
Bwana asifiwe sana. Tumeanza kuiona faida ya kuwa na media kanisani.
We have started to see the benefit of having media in the church.
Sasa hivi pembe zote za dunia wanatupigia simu
Now they are all starting to call us all over the world.
baada ya kuona shuhuda mbalimbali kwenye mitandao,
After seeing different kind of testimonies in the internet.
na kwa sababu wanapoona zile shuhuda nao wanaamini
And when they see those testimonies, they believe
Mungu ameendelea kutenda mambo makubwa.
that God is doing big things.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Leo asubuhi wakati najiandaa kuja kanisani,
Today, when I was preparing myself to come to work, there is one woman who called me.
kuna mama mmoja akanipigia simu, yeye yuko Mbeya.
She lives in Mbeya.
Alinipigia jana usiku akaniambia, baba, nimefuatilia mahubiri yako,
She called me yesterday night and she told me, Father, I followed your preachings and I took your number
nikachukua namba zako, nikasikia shuhuda za watu mbalimbali ambao wameponywa.
and I heard all the testimonies from people far away who got healed.
Akasema nikasikia ushuhuda wa dada mmoja alishuhudia hapo kanisani kwamba kwa miaka mingi kitovu chake kilikuwa kinatoa maji, kitovu chake kilikuwa kimetoa maji.
I heard a testimony of one woman who testified in church for so many years. Her belly button was giving out water. Her belly button was giving out water.
Hata wakati akitaka kwenda kuoga alikuwa anafunga kitambaa ili maji yasiingie kwenye kitovu, lakini alipoombewa pale amepona kabisa.
When she was even going to bath, she used to tie a cloth around her waist so that water will not enter her belly. When she was prayed for there, she has been totally healed.
Na mimi nikaamua kujiungamanisha na madhabahu yako, naomba Baba uniombee.
And I also decided to connect myself with your altar. Father, please pray for me.
Akasema niko na shida, nina maumivu ya kichwa tangu mwaka 2018, kichwa hakijatulia.
And she said, I have a problem. I have pain in my head. Since 2018, my head has never been still.
Nimefanya matibabu ya kila aina, lakini kichwa kimekataa kupona.
I did all kind of medications, but it refused to heal.
Nimeenda hospitalini,
I went to the hospital
wakaniambia nivae miwani, lakini hata miwani haisaidii.
and they told me to wear spectacles. Even the spectacles are not helping me.
Wakawa wananipa sababu.
They gave me reasons.
Wakati najifungua mtoto nilifanywa operation.
When I was delivering my baby, I was given an operation.
Wanasema eti kwa sababu niliwahi kuongea baada ya kutoka kwenye operation, ndio hiki kinachosababisha maumivu ya kichwa.
They say that I was too early to speak after coming out of the operation. This is what is causing my head to have pain.
Nikamwambia mama, ulifanywa operation ya kichwa?
I told my mother, did you get the operation of the head?
Akasema hapana.
She said no.
Sasa maoperation ya tumbo na kichwa vinahusiana nini?
So how does the operation of the stomach and the head,
Madaktari mko hapa na manesi mko hapa.
the doctors are you are here, and the nurses you are here.
Inawezekana mtu afanyie operation ya tumbo alafu apate maumivu ya kichwa?
Is it possible for somebody to get an operation in their stomach and get pain in the head?
Nikamwambia huo ni wadui.
I'm saying that that is the enemy.
Nikamwambia hakuna sayansi ya namna hiyo.
There is no such thing as that.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia yuko mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo.
I told that there is one person and his name is Jesus Christ.
Alisema yeye ni dawa, yeye ni mti wa uzima.
He is the medication. He is the tree of life.
Anasema kila mmoja anayeamini jina hilo anapokea uzima.
He says that everyone who believes in his name, they will receive life.
Na wewe kwa sababu umesikia ushuhuda na ukaamini kabisa, mimi naomba na wewe, naondoa magonjwa yote kuanzia sasa hivi.
And you, because you have heard the testimony and you believe totally, I'm praying with you. I'm removing all the sicknesses from now.
Ninakufutia maumivu, ninakufutia magonjwa kwa jina la Yesu.
I'm removing pain. I'm removing the sickness in the mighty name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Nikaomba naye leo asubuhi, ananishuhudia, ananiambia baba, nimemwona Mungu.
I prayed with her. Today, this morning, she testified and said, Father, I've seen your God.
Haleluya, nimemwona Mungu.
Amen. I've seen God.
Ulipomaliza maombi tu nikaanza kutapika.
When you just finished to pray for me, I started to vomit.
Jiulize, mtu anaumwa kichwa wala sio tumbo.
You ask yourself, somebody is having pain in the head.
Tumemaliza maombi akaanza kutapika.
And then we finished the prayers and she started to vomit.
Asema nimetapika karibu masaa mawili.
She said that I vomited for 2 hours.
Nilipotoka pale nikapitiwa na usingizi, nikaamka saa 7 usiku, sikusikia maumivu ya aina yoyote.
When I came out of there, I fell asleep. I woke up at 1 in the morning. I did not feel any more pain again.
Haleluya.
Amen.
Sikusikia maumivu ya aina yoyote, na mpaka ni muda huu ninapoongea na wewe sisikii maumivu yoyote.
I did not feel any kind of pain until now that I'm talking to you, I do not feel pain anymore.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akaniambia mimi ni mfanyabiashara, huwa nakuja kufunga mizigo Dar es Salaam.
She told me that I'm a business person. I come to take my things in Dar es Salaam.
Nikija Dar es Salaam lazima nije kanisani kumshuhudia Mungu.
When I come to Dar es Salaam, I will come to your church to testify.
Haleluya.
Amen.
Asema lazima nije kanisani kumshuhudia Mungu.
I will have to come to your church.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo chanzo ni nini?
What is the It is because of media.
Ni kwa sababu ya media. Wameweza kutangaza habari njema.
They announced the good news.
Na chanzo kingine ni nini? Ni wewe unayetendewa mahali hapa.
And what was the other reason? It is you that comes to this church, when you testify,
Unaposhuhudia, unafanya uinjilishaji kwa wale ambao hawajaamini wakaweza kuamini kupitia ushuhuda wako.
you make known to those who do not know through your testimony.
Haleluya. Ndio maana tunasisitiza kama Mungu amekutendea, njoo mahali hapa.
Amen. That's why we tell you, if God has done something for you, come here.
Na wewe utakuwa umehubiri kwa kupitia ushuhuda wako.
And you will be the one who also preaching through your testimony.
Haleluya.
Amen.
Pige Yesu makofi ya shangwe.
Clap hands for Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Leo nataka tuongee habari ya matunda,
Today we want to speak about fruits, seed,
mbegu, na mimea. Plants.
and plants.
Matunda, mbegu, mimea.
Fruits, seed, and plants.
Tuko na walimu wengi hapa, wengine walimu wa sayansi.
We have so many teachers, other teachers are teaching Today I'm teaching the science of heaven.
Lakini leo nafundisha sayansi ya mbinguni. Haleluya.
Yes.
Tunafundisha sayansi ya mbinguni leo.
We are going to teach the science of heaven today.
Lakini hata wanasayansi wamechukua hii.
Even the scientists have taken this.
Hallelujah.
Amen.
Matunda ni nini?
What is fruits?
Matunda ni sehemu za mimea
Fruits are a place of plants
zilizo na mbegu ndani yake.
that has seed inside of it.
Matunda ni sehemu za mimea zilizo na mbegu ndani yake.
Fruits
Mbegu
A seed
ni sehemu ya tunda la mmea
is a plant
inayoweza kuendelea kuwa mmea mpya.
It can become a new plant.
Mbegu ni njia ya kuzaliana kwa mimea mingi zilizoitwa kwa njia ya kibiolojia spermatophytina. Mbegu zinaanzishwa ndani ya ua la mmea inaendelea kukua. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni mbegu.
That is a seed.
Lakini mmea ni moja kati ya makundi ya viumbe hai,
But a plant is one of the things that are alive,
ikijumlisha miti,
together with trees, flowers,
maua, miti shamba na kadhalika.
and all the others.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio mimea.
Those are plants.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kazi ya mimea mara nyingi wanatupa oxygen ya kupumua.
And the work of plants is to give us oxygen to breathe.
Kama unapumua ni kwa sababu ya hii mimea.
If you are breathing, it is because of those plants.
Hii ndio inazalia oxygen.
This is what gives birth to oxygen.
Lakini hii mimea pia inafyonza ile carbon dioxide unayoipumua.
But plants, it also
Yenyewe inatoa hewa ili wewe uweze kupumua na kuishi, lakini inachukua ile hewa chafu unayoipumua.
it gives out air so that you may be able to breathe and live. And it takes you the bad breath.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Glory be to Jesus Christ.
Sasa tunataka kuangalia faida za mimea, faida ya matunda, faida ya mbegu.
So now we want to look at the benefits of plants, and the benefits of fruit, and the benefit of seed.
Lakini chanzo cha yote haya ni nini?
But the beginning of all of this is what?
Naomba tuangalie kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza,
Let us look at the book of Genesis. Genesis 1,
mstari wa kwanza hadi wa pili,
from 1 to 2.
Halafu utaenda sura ya pili mstari wa 4 mpaka 9 na mstari wa 15 mpaka 16.
Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mstari wa 15.
Sura ya pili mstari wa 4.
Biblia inasema hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Ndio.
Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado.
Hapakuwa na mche. Ndio.
Wala mboga ya kondeni, Haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapakuwa mtu wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Ndio.
Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Mstari wa 15. Mstari wa 15, 16.
Biblia inasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni Ailime na kuitunza.
ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasikia habari za uumbaji.
We are hearing about creation.
Mungu anasema aliumba nchi na dunia.
God is saying that he created the world and the country, but the world was just empty.
Lakini dunia ikawa utupu. Ikawa haina kitu chochote.
It did not have anything.
Lakini baadaye anasema akaumba miti ambayo itoayo matunda, itoayo mimea, itoayo mbegu.
But then later on he says that he created trees that gave birth to fruits. It gave birth to plants and gave seeds.
Lakini pamoja na hayo akasema hii miti, hii mimea haiwezi kujitunza yenyewe.
But then together these trees, these plants It cannot take care of itself.
Haleluya.
Amen.
Yenyewe kama yenyewe haiwezi kujitunza.
Itself like itself, it cannot take care of itself.
Ni lazima kuwepo kitu cha kutunza hii mimea ili iweze kuzaliana, ili iweze kuendelea.
There has to be something that can take care of these plants so that they may grow, so that they may continue to grow.
Akamtengeneza mtu.
And then he created a human being.
Haleluya.
Amen.
Akamtengeneza mtu na akamweka ndani ya ile bustani kusudi ailime na kuitunza.
He created a human being and placed that person in the garden so that he may be able to farm it and take good care of it.
Halafu akamwambia, miti yote ndani ya hii bustani unaweza kula.
And then he told that person, all the trees in this garden you can eat.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ili aweze kulima na kutunza shamba la Bwana.
The purpose of God to create a human being so that they may farm and protect the farm of God.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ili aweze kutunza vile Mungu alivyoviumba.
So now the purpose of God to create a human being so that they may be able to take care what God has created.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo akamfanya mwanadamu kuwa mshirika na Mungu katika kazi yake aliyoiumba.
So he made a human being to have a relationship with God, with the works that he created, so that it may continue.
Akasema ili viweze kumea na kuendelea, hivi vitu ni lazima viwe na mtu wa kuviangalia.
These things they have to have somebody to take care of it.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo bustani tuliopewa ni hii dunia tunayoishi.
But then today the garden that we were given is the world that we are living in.
Haleluya.
Amen.
Hii dunia tunayoishi leo, katika nchi tunazoishi leo, tumepewa kwa ajili ya kuzitunza.
The world that we are living in today, the country that we are living in today, we were giving it so that we may take good care of it.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo hatutaki kuongelea mimea, miembe na miti ya kawaida.
Today we do not want to talk about different kind of plants.
Leo nataka tuongelee mimea na miti ya rohoni.
Today we want to talk about the plants of the Spirit.
Haleluya.
Amen.
Matunda tuliyopewa ya rohoni.
The fruits that we were given of the Spirit.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika kitabu changu cha Yohana
The book of John,
sura ya 15
John 15,
mstari wa kwanza hadi wa 8 na mstari wa 16.
1 to And 16.
Naomba msomaji wangu nisomee hapo.
Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza. Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
na Baba yangu ndiye mkulima.
Na Baba yangu ndiyo mkulima.